Nipo tayari kufa ili kusaidia watu wengine.
Usiseme.
Mimi nimekuita hapa na swala moja tu. Nadhani unajua toka mamangu alipofariki nimebaki nimelelewa na baba. Lakini pia babangu amefariki. Nyumbani pale sina msimamizi wote. Na nyinyi ndio ndugu pekee mliobakia katika maisha yangu. Na kama unavyojua, baba ndio alikuwa ananipambania kuhusu kula, kuhusu kuvaa na usimamizi wa mashamba na viwanja vyake pia. Lakini kwa sasa sina baba, sina mama mjomba. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja tu. Mimi nilikuwa naomba uje nyumbani tuishi wote.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na swala lako la kuja kukaa pale na wewe nitalifanyia kazi. Lakini mjomba, kuna kitu kimoja ambacho hata mimi na dada yangu hatukielewi mjomba. Sababu hata swala la shemeji kufariki limetupa utata mpaka sisi mjomba. Tumekaa tumeongea na dada yangu, lakini mpaka sasa hivi hakuna mwafaka wote mjomba tuliopata. Na hata sisi wenyewe tuna wasiwasi mkubwa sana juu yako mjomba mpaka sasa hivi. Kwa sababu mjomba, hivi ninavyokueleza mjomba, mimi sielewi mpaka sasa hivi. Sielewi mjomba.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa.
Wewe ni familia yetu. Na wewe ndio mtu pekee tulioachiwa na marehemu dada yetu. Hatuna uwezo wa kukataa mjomba. Ulikabidhiwa kwetu tokea mdogo mjomba, mpaka sasa hivi umefikia hivyo mjomba. Tajaribu kuongea na shangazi yako. Kama ataliafiki mjomba, nitakuja tuishi wote mjomba.
Sawa mdogo wangu, we tangulia kama tulivyoongea jana, mimi nitakuja huko muda sio mrefu.
Sawa dada, haina shida. Ila usichelewe. Unajua tena kunapoenda nyumba yenyewe unaifahamu ile jinsi ilivyo. Nyumba ile ina mauzauza hata sielewi yani. Sielewi kama siku ile kilichonitokea, sielewi kabisa. Kwa hiyo mimi nitatangulia. Kumaliza shughuli zako, mimi ningeomba uje tu mapema.
Chachu, Chachu mwanangu, njoo mwanangu Chachu, mwanangu Chachu, Chachu mwanangu Chachu, mimi ni babako Chachu, unioni mwanangu? Ni mimi babako Chachu. Chachu mwanangu.
Sawa, mimi kwa sababu nishapata namba za yule mtaalamu, nikifika huko tutajua jinsi gani ya kufanya swala lile la shemeji.
Basi sawa. Haina shida. Mimi nikuache umalizie kazi zako. Acha mimi nitangulie.
Sawa. Pole sana mwanangu. Mjomba wako ndio ameenda kumfuatilia mganga. Watakaporudi wataanza tiba mara moja. Usijali mwanangu, utapona.
Sawa shangazi. Naomba unisaidie maji ya kunywa.
Sawa.
Ndugu yangu ana matatizo makubwa sana. Mjomba wangu jana alianguka hafla na hatujui kilichomwangusha ni kitu gani, mtaalamu.
Ni kweli mganga, ndugu yetu ana matatizo makubwa sana, ndio maana tumekuja kwako, tunaamini tatizo hili utalimaliza.
Manukarata. Shisha. Shisha. Manukarata. Shisha. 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 Tatizo hili nimeliona hata kabla mjafika hapa. Nilikuwa najaribu tu kuhakikisha kama ndilo au silo kupitia hiki kidude changu hiki. Shisha. Hili tatizo ni kubwa sana.
Lakini hakuna kinachoshindikana kwangu mimi. Tatizo hili linahusu uchawi, linahusu nguvu za giza zilizojificha, na niseme tu litamtesa kweli kweli.
Anaonekana amepiga kitu kizito, hata mimi nguvu yangu haiwezi kumsaidia.
Sasa kama wewe kijumbe umeshindwa, mimi nguvu zangu hazikufikia wewe hata kidogo. Kwa hiyo tutamsaidiaje huyu?
Kuna ilizi aliizika, inatakiwa ipatikane akaogeshewe pale baba yake alipojitoa kafara.
Shisha, shisha. Lakini kuna njia moja tu ya kuweza kulimaliza. Ni lazima muhusika afike hapa.
Kwani hawezi kulimaliza mtaalamu mpaka mhusika afike hapa?
Shisha. Ni lazima muhusika afike hapa. Tatizo hili kwangu mimi ni dogo sana, lakini litakuwa kubwa kama muhusika hatopatikana.
Njoo Chachu. Njoo Chachu. Njoo. Njoo. Nafsi yako ndo funguo ya mlango wa kuzimu Chachu. Njoo Chachu. Njoo Chachu. Njoo Chachu. Njoo. Njoo. Nafsi yako ndo funguo ya mlango wa kuzimu Chachu. Njoo Chachu. Njoo Chachu. Njoo. Njoo. Njoo Chachu.
Chachu. Chachu.
Njoo Chachu.
Chachu. Chachu.
Njoo Chachu.
Chachu.
Njoo.
Chachu. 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 Chachu.
Njoo.
Chachu. Chachu.
Njoo Chachu.
Chachu. Chachu.
Njoo Chachu.
Chachu. Chachu.
Njoo.
Chachu. Chachu.
Watoto wa mjini wanasema napenda pe, sio wa Kinondoni Ilala na Temeke. Kwanza pigo zake majizo na vunja bei, Mungu fundi akiumba wala kosei.
Haha. Hii ni sauti ya Covered the Basement yo. Hii ni sauti ya Covered the Basement yo.
Mkate wa mwanga umefungwa na kiza kinafata chombo chake.
Naondoka kwa Suzana chekesha.
Unataka kusema nini?
Ulinifuata ukaniambia unahitaji utajiri.
Wewe unachelewa sana kazini, nishakuambia.
Maneno yako ni mepesi sana.
Huu ni wakati sahihi wa kufanya toba.
Hiyo elimu mimi naipataje?